TV.
Tena katika Dira ya Dunia hapa London, uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: wapiganaji wa Islamic State waliosalia mjini Mosul wameonywa kuwa watauawa. Hii ni baada ya majeshi ya Iraq yakisaidiwa na Marekani kuzingira mji huo na kuteka njia pekee ya kuingia katika mji iliyokuwa ikitumiwa na wapiganaji hao. Zaidi ya watu 62 wameuawa katika maporomoko ya taka mjini Addis Ababa nchini Ethiopia. Shughuli ya kuwatafuta walionusurika na wale waliokufa inaendelea. Mataifa kadhaa ya Umoja wa Ulaya yameonyesha msimamo wao mkali dhidi ya Uturuki kufuatia Rais wa Uturuki Erdogan kutaka serikali ya Uholanzi iwekewe vikwazo vya kimataifa. Recep Tayyip Erdogan alielezea nchi ya Uholanzi kama taifa lisiloongozwa kwa kuzingatia sheria baada ya nchi hiyo kuwazuia mawaziri wake wawili kutoa hotuba za kisiasa mjini Rotterdam. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Kwa siku ya pili, ulinzi mkali na maandamano ya hasira yaliendelea nje ya ubalozi wa Uholanzi mjini Istanbul kufuatia ugomvi kati ya Uturuki na Uholanzi, hasa kufuatia mawaziri wa Uturuki waliokuwa wakiendesha kampeni ya kura ya maoni mjini Rotterdam kuhusu kuzidisha mamlaka ya rais wa Uturuki kuzuiwa kuzungumza. Haya ni siku moja baada ya Rais Erdogan kuwalinganisha viongozi wa Uholanzi na wanasiasa wa kinazi na kifashisti.
Aynıdırlar. Hollanda Avrupa Birliği
Uholanzi sio kama nchi ya EU na inafanya mambo kama jamhuri isiyokuwa na sheria. Dunia imeshuhudia kwa miaka wale ambao wameichagua Uturuki kwa msimamo wa haki za kibinadamu na sheria na demokrasia, na kwa misingi hiyo walichokifanya ni kashfa.
Kufuatia maandamano ya Jumamosi mjini Rotterdam, polisi wa kupambana na ghasia wakitumia maji kuwatawanya mamia ya waandamanaji baada ya waziri wa masuala ya familia wa Uturuki kuondolewa nchini.
Neler getirdiğini anlatmak.
Nchini Uholanzi kama nchi inayozungumza juu ya uhuru na demokrasia, na tulisumbuliwa sana na kufanyiwa kinyaa.
Waziri Mkuu wa Uholanzi alisema Uturuki ndiyo inayofaa kuomba radhi.
Tumejiandaa kabisa kupoza matamshi haya ya rais wa Jamhuri ya Uturuki na yasiyosaidia na kamwe hayakubaliki.
Siku chache kabla ya uchaguzi mkuu wa Uholanzi, mikutano ya hadhara ya Uturuki ilizuiliwa kwa hofu ya kuzua wasiwasi. Viongozi kadha wa EU sasa wanailaumu Uturuki kwa matamshi hayo, hivi karibuni yakiwa ni kutoka kwa waziri wa mashauri ya nje na akizungumza Rotterdam akisema Uholanzi ndiyo mji mkuu wa siasa za kifashisti.
Özür dilesen de dilemesen de bunun hesabını soracağız.
Na hotuba ambayo haitatuliza yanayoendelea hivi sasa. Alex Mureithi, BBC.
Naam, uamuzi wa hivi karibuni wa mahakama nchini Zimbabwe kupiga marufuku adhabu ya watoto kuchapwa viboko imefungua awamu mpya kwa watoto. Hiyo ni kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia watoto UNICEF. Wiki iliyopita mahakama kuu mjini Harare iliwapiga marufuku walimu, wazazi na walezi kuwachapa viboko watoto wakiwa shuleni au hata nyumbani, ikisema mtindo huo unapingana na sheria za nchi hiyo. Mwandishi wetu Mariam Dodo Abdallah anatuarifu zaidi.
Ni uamuzi wa mahakama ukiweka marufuku ya kuwapiga watoto. Hata hivyo, sheria hiyo mpya inaruhusu kuadhibiwa kidogo kwa watoto walio chini ya umri. Lakini baada ya mtoto wa miaka 6 kupigwa vibaya na mwalimu wake kwa kuwa kazi ya ziada aliyopewa haikutiwa sahihi ya mzazi, mamake aliamua kuwasilisha kesi hiyo mahakamani.
Hakuna dalili zozote zinazoonyesha adhabu kwa watoto inaanzia hapa na kuishia hapa. Kwa hiyo usipokuwa na adhabu ya wastani inayokubalika, basi mahakama itachukua hatua za dharura kumlinda mtoto.
Mahakama iliamua kuwa kupigwa kwa watoto kunavunja haki yao kikatiba ya kuhifadhiwa kutokana na ghasia. Mahakama hiyo iliongeza pia kuwa kupigwa kwa watoto nyumbani sasa ni kinyume cha sheria. Baadhi ya wataalamu wameonya kuwa kuwapiga watoto kunaathiri kazi yao shuleni na huenda kukasababisha utundu zaidi. Lakini kuna wazazi nchini Kenya wanaotofautiana na wazo hilo.
Naamini kuna njia mingi tunaweza tumia, kama watoto wanaweza kuwa wakipewa Training ama kunakuwa na watu wanatembea shuleni, wanakuja wanawapea counseling.
Sidhani kuchapa kwa watoto shuleni inasaidia sana, kwa sababu watoto wengine huona wakishachapwa uchungu itaisha, kwa hivyo haitasaidia sana.
Nakumbuka wakati wa kitambo kidogo, enzi zetu, ulikuwa unapata jirani hata mwenyewe anakunyorosha akikupata kwenye makosa, anakunyorosha, anakupeleka kwenye, anaambia mzazi yenyewe nimempata kwenye makosa. Lakini sasa hivi huwezi guza mtoto wenyewe saa hizi. Ukiguza mtoto wenyewe inakuwa tena ni kesi, unaona? Unamguza tu hivi kidogo inakuwa tena ni kesi kubwa.
Sasa hao walimu wenye wanachapa watoto wakiumia, inafaa wabadilishe, wachape tu kidogo, sio wachape ile ya kuumiza. Ya, wasiweke hasira zao kwa watoto zote. Ya, lazima wachape kidogo.
Sasa baadhi ya shule nchini Zimbabwe zinaona ugumu kutekeleza sheria hii mpya.
And some schools say it will be a struggle to implement the court ruling.
Sio rahisi kutekeleza kwa sababu wazazi wenyewe wanakuja hapa kutuhimiza walimu na wasimamizi wa shule tuwapige watoto wao kuwatia adabu, lakini wakati huo huo sheria imekataza.
Zimbabwe inakuwa nchi ya 53 duniani na ya 6 barani Afrika kupiga marufuku kuchapwa kwa watoto kama njia ya kuwaadhibu. Mariam Dodo Abdallah, BBC.
Naam, tuzungumzie swala hili na Dr. Agnes Odhiambo. Yeye ni mtafiti wa shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch akiungana nasi sasa moja kwa moja kutoka ofisi zetu kutoka Nairobi, kumradhi. Dr. Agnes, sisi wote tumekulia kwa kupigwa bakora na tumesikia katika taarifa hiyo ya Mariam Dodo Abdallah bwana mmoja akisema kwamba zamani hata jirani anaweza akakunyorosha tu, yani akakuchapa. Sisi tumekulia hivyo na nadhani wengi wetu tumeishia kuwa na tabia nzuri. Kwa nini hili swala limekuwa gumzo sasa na watu wanapiga marufuku?
Hata mimi nikulia hivyo hivyo, nilinyoroshwa vizuri sana, lakini hatua yenye imechukuliwa na Zimbabwe ni hatua ya muhimu sana, sababu adhabu ya viboko ama kuchapa watoto ni ukatili kwa watoto na inafaa ilaaniwe kabisa, haisaidii watoto katika jamii.
Inawezekana kwa sababu pengine watu wanachapa kwa kutumia ghadhabu, kwa hasira. Labda kama wewe unamfunza mwanao ukamchapa kidogo tu.
Hapana, hakuna kuchapa kidogo. Utafiti umeonyesha kwamba saa zile mzazi ama hata mwalimu anachapa mtoto sababu ya ile hasira ako nayo, anazidi, kwa hivyo anachapa hata zaidi. Lakini hata sio hivyo tu, saa zile unachapa mtoto, mara nyingi hata mtoto haelewi kwa nini unamchapa. So lazima tukuwe na njia zingine za kupea watoto nidhamu, na wacha tuelewe kwamba kuna tofauti ya kupea mtoto na nidhamu na kumwadhibisha. So saa zile unachapa mtoto haumsaidii, haelewi ni makosa gani amefanya.
Na kama ulivyosema, sisi tumekulia kwa kuchapwa na tunaelewa pengine kwa nini wazazi wetu walikuwa wanatuchapa. Kwa nini hatuwezi kuelewesha labda kizazi hiki kipya? Maanake Zimbabwe inakuwa nchi ya 6 sasa barani Afrika kuchukua hatua hii.
Unajua, tulilelewa katika enzi zingine, kila mzazi alikuwa anafanya hivyo. Mama yangu alinichapa sana, lakini watoto siku hizi wanakulia katika wakati tofauti sana. Siku hizi tuko na hii mambo ya human rights, watoto wanaelewa haki zao na watoto wanajua sio vizuri kuchapwa. Kwa hivyo ukiendelea kuchapa mtoto, anaendelea kuumia kimwili, kiakili, kihisia, na anaona hapana, mbona usitumie njia ingine ya kunirekebisha?
Na njia nyingine ni ipi?
Hata mimi
Njia nyingine ni ipi, Dr. Agnes?
kuna njia nyingi zaidi, na ni njia ile inasaidia mtoto kuelewa nimefanya makosa na ndio sababu ninapewa nidhamu. Unaweza ongea na mtoto kama shuleni, shule nyingi kitambo kulikuwa na hawa walimu wa guiding and counseling. Unaongea na mtoto, unamuelekeza, ama unatenga mahali mtoto akifanya makosa anaenda anakaa hapo. Na pia kuna ile njia ya kupongeza mtoto akifanya vizuri, ndiye ajue kumbe nikifanya vizuri nakubaliwa na nikifanya vibaya nitapewa nidhamu. Mtoto sasa nakubali ile njia mzuri.
Dr. Agnes, nashukuru sana. Muda unatupa mkono, lakini nadhani ni jambo ambalo limegusa watu wengi sana, na pia nimekuuliza kwenye mitandao ya kijamii. Nimepata ujumbe wako mwingi sana kuhusiana na hilo, nitausoma hapo baadaye. Lakini muda si mrefu kutoka sasa, katika michezo, Barcelona iliyowagonga PSG goli 6-1 wiki iliyopita imetetereka nyumbani. Sasa Real Madrid ndio wanaongoza ligi kuu ya La Liga. Peter atakuwa na habari hiyo na nyingine za michezo. Hii ni London.